Sukari iko na terms 180 different zinaweza tumika kumaanisha sukari.
Ah, watu hawaleti pesa, bla bla, hata ndio maana tupate nutrients, ndio maana hata huku watu wameanza kuwa wafupi. So niko like,
Tuwe tumeanza ku wait, so low libido kwani inafanya mtu aache kutaka mwanamke atake mwanaume?
oh.
Hizo vitu mbili sioni zina connect aje actually.
Ziko both different was
Mi sikusema hivyo,
No,
so
bro.
ndo maana nimeuliza because mark, they expected you to leave a mark.
they are both different topics. Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo najua umependana.
Hiyo pressure last minute hunipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ung'orota hivi, mimi siwezi lala na mtu anang'orota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje niaje wakuu, tumerudi in episode what, 95?
What's good? What's good?
No, 90, 94 or something, right?
90 something.
I believe so.
Yeah.
Of course.
Yeah, whatever the episode number is, iko hapo chini.
Yeah, well, we've been doing it for a while. Tuko 90 something, so
It's been a minute. We're almost close to episode 100, wadau.
Oh yeah.
almost there. Milestone.
One milestone, yani 100. Yani nimewajua for almost 100 days.
100 days, more than 100 days.
Almost, bro.
Najua sasa nawabeba ufala.
It's
Almost 200 days, man.
Ngoja. Online nimewajua for ni 400 kweli?
more than,
How many 100 days? I mean, yeah.
Itakuwaje 400?
100 days.
Episode 100 si
Yeah, 100 days.
consecutively, but obviously nimewajua for longer than that, obviously.
I mean, I guess, yeah. Yeah.
Niko na mimi Mugwanja aka Code 7
Hapa hivi, Marco, King Marko.
I go by the name Josh.
The one, the only Cheche 25 Flow.
25 Flow wadau. Mi by then niko na,
But then na mkumbuke episode 100 mlikuwa na,
Nangoja Mhesh.
oh yeah, tuko na pledge.
yeah, so
Yeah.
Ilikuwa pledge ya kusupport ule mama alikuwa na rescue wale mademu from the atrocities of.
I don't know how far you guys, your story mta, like, do you have any connection so far?
No, I have no connections yet.
All right.
Yani uko hapa unatuuliza.
Oh, can you imagine? You as a lawyer.
Yeah, because if you guys are trying to nini we and then
We guys.
Why are you secluding yourself from it?
all right, let's do it basi.
Like,
Acha tuifanye.
No, me, I'm down.
Yeah, sawa.
No, it's not like we're down.
Tutaanza basi tutaanza
We're doing it.
Yeah.
It's something that we have to do.
we need to link up now mama tujue vipi and then ndo, yeah, whatever little tutaweza tutasukuma tu.
We just have to, yeah. Ni lazima, ni kitu lazima tutafute mbinu za kufikia. Which makes sense. But hiyo nini itakuwa tu fit tu kabisa.
Kabisa.
Hiyo nitakuwa goal ya episode 100. Tuli decide ni how much?
So
Okay, USD.
100 G's.
Hii itakuwa mbaya. Oh, 100 Gs Kenya shillings.
mm-hmm.
Oh, hiyo si mbaya basi. Itakuwa tu sawa. And then
Ndivyo mlikuwa umesema?
tulikuwa tumesema.
Alright.
si ndio? I think tulikuwa tunasema 100 Gs.
Yeah, tulikuwa sema how did you?
Okay.
100 Gs, I think we can do
Mlikuwa is crazy, bro. Hey.
Si ndo maana namuuliza.
100 Gs.
Ebu
Eh?
Sasa si mi najaribu like
Kuidigest.
kufanya nini?
kudirect okay, si kuepa.
Kuhepa.
Haya basi. Ulikuwa na story msee.
No, yeah. Oh, by the way, hii wiki unajua it's just been a regular week.
Tupe maneno.
Nimeenda nikaoga pale asubuhi, kajikausha kichwa. Of late sijaenda kwa barber shop in a minute, so nimeanza kuangalia nywele zangu nione kama kuna mbinu nazeeka.
No way.
Tell me why ninapatana na silver hair pale ananiangalia, niko like, wah, nimefika miaka ya silver hair
No.
Ah.
msee.
Ah.
Niko na ka silver hair kamoja hapa kako sharp, alafu kana stand out msee.
Aha.
Niko like, wa, up and front.
Aha. Jaribu ukanyoe uone.
Siwezi jaribu msee, lakini bado ninanyolewa next week regardless.
Kwa nini happen?
Tutarudi tukiwa twingi.
Next week nanyolewa, but yeah, nimekutana na silver hair, niko like, wa, reality imegonga haraka msee.
Buda, si uliambiwa life begins at 40.
It happens.
Hujazeeka.
Na bado 40 sijafika. At 30 nimepata yangu ya kwanza.
But I think sidhani hiyo ni bado imaanishi umezeeka msee.
You're steadily on the way there.
I think silver kila msee ukuanga na moja moja at some point.
No, najua ni a point of wisdom.
Si kila
Si
Yeah, at some point, yeah.
msee.
kila msee, like nasemanga kuna wasee ni genes, I guess.
Kuna zenye ni genes na kuna zenye ni old age.
Yeah. Sasa I think we ni genes.
I'm
Seme
No, mi yangu ni old age.
no. This is age.
come on.
Yangu si genes.
No, if you haven't had it all the way, like your childhood life, na unapata miaka za uzeka,
Sikuange na nywele za white. Yeah. Kama kuna familia moja najua kwa kanisa ya wife, like hiyo familia Sijui ni genes gani, but wako na nywele za white white, na unaweza pata ni 5 year old, 10 year old.
Na umekubali vizuri.
So kuna hiyo gene, kuna gene, alafu sasa kuna ile ukizeeka, like your hair starts turning grey for real.
Yeah, kuna wenye wako hivyo.
Yangu ni ya kuzeeka.
But unajua hii ya kuzeeka pia to some point, hii especially wakati unaona watu young wameanza kunini kupata hizi mvi, buda, ni lifestyle.
Kubleach bleach ama Oh, but this ni tangu mvi.
Ni lifestyle, msee.
That's true. By the way, that's true, that's true, that's true.
I guess. I guess, yeah.
Yeah. Si kuzeeka tu juu kuzeeka is caused by something.
That's actually true. Yeah.
Ukiona msee amezeeka haraka, ajazeeka tu haraka juu ye kwao wanazeekanga haraka.
Kuna makosa mahali.
Ni kitu.
That's true. Ni juu I think inaka mingi, I guess kuzeeka ukam na wisdom, obviously, but hiyo wisdom
Not
Hehehe, wajinga uzeeka pia.
hiyo no, najua, lakini kuna ile pia kuna hao wajinga wanajua kwa nini wamelast kukuwa wajinga for that long. Wako na mbinu zao, so wako na ka wisdom kao na ka ujinga.
I mean, kuzeeka ni inevitable. Ni ile pia unaweza speed ama unaweza slow down. Unanifeel?
Una slow down aje kuzeeka?
Na healthy habits, activities.
Si cells zako bado zitakufa tu? No.
Healthy habits, activities.
Regardless, you're still living for longer, so bado unazeeka. Ama una slow down at the rate where your body decomposes.
Yeah.
Mwili ina decompose ukiwa hai kweli, mzee?
Bro,
Si mwili zetu kudecompose na decompose tu kidogo kidogo, zinakufa, si ndio?
you could die at 70 or you could die before 70.
Hiyo sijakataa,
Feel me? Yeah, that's what I'm saying. It could happen before or when it's supposed to happen.
si ndio?
So usiharakishe, make healthy choices.
So
Laleni mapema, sika mimi. Silalangi mapema.
sasa unaona watu wanawambia make healthy choices. What was the best healthy choice you made this past week?
I ate a salad. Honestly, I don't like salads. I ate a salad and I felt really good about it, bro.
You felt healthy, bwana.
Yeah, it was healthy, but yeah.
Alafu after that ukakula nini?
Ah, sheesh.
Manyake.
Nenda Chick-fil-A, bana.
Unaona huyu jamaa, unaona, unajua nimenotice America ni place, and nimeona Kenya, by the way, kumeanza kuwa hivyo, like hizi ma fast food
Yeah. Fast food.
Fast food.
restaurants zimeanza kutokea mob mob. Sizikatai, but at the rate that kulikuwa na like not that many fast food restaurants Kenya, like Kibandaski ama hiyo tu ndo ilikuwa inalisha wasee, na watu walikuwa too healthy from daily basis.
Yeah.
Siku hizi I feel like obesity ya Kenya compared to 1990s na 2025 imeincrease kidogo.
Of course.
Oh, wow.
I am very like sure juu msee, yeah,
It's more franchising.
But msee, countries ka Kuwait walirealize population yao kubwa sana ilikuwa na kuwa obese.
pia health choices pia
So walichukua doki fulani akateam up ye na madaktari watano kupiga research ya vile, no, like madaktari watano specialist, like waliingia kupiga research.
for the whole country. Oh, okay. Yeah.
Walipiga research for 3 years on how wanaweza fanya hizi chakula processed zenye watu hukula on a regular basis, zenye zinaharibu wasee, vile zinaweza kuwa na zile vitu za kunufaisha watu na bado watu waweze kuzikula. Waliweza kufanya, so wameweza kufanya like about 10%. Na unajua usually watu hufikiria that ukinini vitu healthy kwa chakula, ukitoa hizi vitu zenye zinafanyanga hii chakula kwanza inakuwa addicting, hizo vitu ni zile mbaya, na ukizitoa chakula inaacha kuwa addicting
And health.
Yeah, that's true, yeah.
ama unakosa haja yake juu ile kitu ndo ilikuwa nafanya uikule. But sasa walinotice hakukuwa na change yoyote in sales or anything, zili maintain.
Regardless of how nini kuchange your stuff.
Yeah, hata hawakuambia watu wakichange, but na wanaendelea tu kufanya hivyo, kuweka vitu, yeah, ndo ikuwe ni vitu healthy, zile vitu zenye unakulanga kawaida, but sasa zimecuratiwa vile ziko na zile vitu unahitaji na zimetolewa hizo vitu zingine.
Oh. Kuimplement your stuff into inamaanisha
Oh, wow.
Hiyo basi ilibidi wamechapa hash hash though.
I don't I think hapa hivi, hebu nikuulize, food hapa hivi, is there a way inakuwa process na way like unapata hizi fast food unakuwa addicted pia, wamezieka like you just you
Yeah. Yes, hivyo ndo ziko,
Msee, si hivyo ndio ziko.
like unasikianga njaa haraka ama I don't know, you
hivyo ndo chakula most iko.
No, ni ile like unaicrave, tuseme waeke ka MSG extra,
just unaicrave. Now
Yeah.
tuseme
Weka Taco Bell.
umecheki venye mse amefinya matako Bell hapa before tuanze recording.
so I know msee bana, hadi alikuwa anatingika mkono hivi ya kumalizia ya mwisho.
Hey, like, huyo msee ni njaa ilikuwa inamaliza though.
Hiyo ni njaa alikuwa natetemeka.
But no, kuna
Director, you need a lighter?
director needs a lighter over there, bwana.
Pass the duty bunny left hand side.
As the director gets the lighter. But Mhesh, ni zile like stuff za like the little things in food that trigger certain taste buds. Unajua kuwa everything ni chemical.
Yeah.
Ndio maana you kuwa so bad for our health, quote unquote.
So I think hawa wase wamezigeneticize sana that inajua like, ah, msee ikigonga iti hii nini na hii, uko like, ah, kesho umse adadai kunini.
Palate test.
Yeah, hivyo ndo hufanya
Oh yeah.
Hivyo ndo msee umeifanya hii msee.
purposely.
Hii chemistry imepigwa kwa hizi machakula msee. Wa.
Crazy. So not that the content ya food ni mbaya ama ndio inafanya wasee wakuwa obese and stuff. It's just that you keep craving for more, that you get, unaingiza more food than you, ama
Ni venye.
No, chakula yenyewe ni mbaya.
Yeah.
Like it's unhealthy.
Chakula yenyewe ni mbaya.
yenyewe ni mbaya.
It's just a
Yeah, no, chakula yenyewe ni mbaya,
Yes.
palate.
lakini pia also watu wenye wanaikula, like even lifestyle pia ni mbaya.
But I've never seen place kama hapa hivi mse, every food unapatanga wamekupiga like what,
Nutrient.
Si calories, ni lazima, si ni by law.
yeah. Oh, calories and stuff,
Ni by law.
Wewe, nani ushaisoma terms and conditions?
which is
Okay.
of course it's
Nani huenda kusoma on, kuna watu husoma, but nasema on a regular si watu wengi husoma hizo vitu.
Kuna watu husoma hizo vitu. Yeah, on a regular z msee.
Terms and conditions za kwenda McDonald's.
Actually majority, no, nasema eti hizo ingredients eti iko na
sita, like tunasema
Hizo
calorie
hizo whatever they
Oh, nutritional
ngapi, sugar,
hiyo
facts.
yeah.
nutritional facts.
caloritic nini.
Mi nasomanga zote.
Yeah.
Yes, but nasema majority of the population does not.
Not that many people. Yeah.
That's very true.
Because kitu nimerealize hapa hivi ni kama hadi it's one of the key selling
Factor.
factor.
Yeah.
Like unapata kwanza wamekulebulia hapo hivyo, nakwambia there's a big label nakwambia calorie ama zero zero something, like
Yeah.
Zero
Yeah.
Hiyo ni
sugar.
inakaa tu ile kuonyesha in a way.
kujimarket. Hiyo ni kujimarket ati nyinyi ni wazuri.
But now the issue is, deep down, do those guys, is it whatever ina reflect pale, ukienda upime lab izika, will it reflect the same results ama kwa hiyo stuff?
Kitu ni ita reflect, but kitu wamefanyanga kwa diction ya nini hapa ya chakula, sukari iko na terms 180 different zinaweza tumika kumaanisha sukari na zote zihutumiwa.
It should. Yeah. Akina fructose.
Buda, niliona kitu ingine inasema aje, eti sugar no less than 25%. I'm like, okay, what does this mean? Ama tu ulikuwa unasoma hiyo kitu, eh?
Yeah, not hiyo najua wamezijaza hapo.
Ni kama sukari moja ni 100% sugar cane hivi, wameikatakatakata lakini wametoatoa sukari sukari extra. But si bado sukari itabaki.
Yeah.
Hiyo kitu ya zero sugar mi ndo sielewangi.
Hata mimi zero sugar ndo sielewangi.
Like I guess you substitute it with a different sugar.
Sinaona the chemistry had to happen msee.
Ndio amesema kuna majina kadhaa za,
Sinizo ma
Yeah,
yeah.
fructose.
kuna majina mingi sana, so itakwambia zero sugar, but unasikia iko na glyco sijui what, iko na
Chini kuna Yeah, ni
Yeah.
nini, iko na nini, yeah, but ni masukari.
sukari.
Depend msee.
Ni different different types of nini sugars.
It was zero sugar.
No added.
Na but hizo vitu za zero sugar ndio mbaya kuliko zenye ziko na sukari sasa.
But sasa uzuri pia, research na actually hii kitu wameanza kufanya, wanachukua nini kaa nyama, wanachukua nini ya ng'ombe, wanatoa cells nini, wanapiga maneno yao kwa lab, wanaweza synthesize, watengeneza nyama. Na sasa wanataka kuifanya to the point that wanaweza chukua zile vitu zenye unahitaji, like kama ni proteins nini, yeah.
Oh, from that cells.
So wakitengeneza hii nyama wanakutengenezea kitu healthy.
We.
I mean, I guess, I mean,
Ujue for the longest imetumika kutengeneza tu nyama tu,
Nyama.
I like sasa mbona
nyama tu ndo ya kuuzwa.
Yeah.
watu wasi, mbona tu si ujieke bidii, like balance your diet.
But hiyo si ni kugenetic mutate vitu tu. Hiyo sasa ni watu wana play God na hizi manini.
Balance your diet. Unakula salad, kamkate mahali, two beans, ka protein, kanyama kiasi ka unaweza, and boti moja ya pombe, and you
Alafu baadaye ukule Chipotle.
But sasa hizo ni juu ni zile vitu umeambiwa ni balanced diet.
just balance your diet.
Umse.
Hmm?
Eh?
Hizo ni juu ni zile vitu umeambiwa ni balanced diet.
No, I mean, you could also look up your facts for yourself. You know your body.
Kweli?
Unaweza ambiwa this food is great for you, lakini uchukue mwili imekataa. So you have to get a substitute somewhere else.
Yeah.
Because there's a wide range. That God gave us a variety of fruits with equal values in different ways. So hadi wewe usipuuze unasema ati avocado. Hatutaki avocado. Ati sasa juu avocado ni slimy. Like sasa hadi wewe.
Unajua kuna watu wako na maringo.
Honestly, I mean, it's fine, but
No, kuna watu wakulangi avocado juu inakuanga slimy.
But unajua sasa kama utaamua kuangalia zile vitu unakula na nini nini, vitu pia kama avocado, yes ni soluble fiber, but pia kuna limitations. Hizi vitu zote
Yeah.
yeah.
kuna zile quantities, ni kama hata ndizi, hata kama ni potassium,
That's fats and
Yeah.
haimaanishi eti uende ukijazajaza, because actually, and it's a fact, watu wana overeat matunda wakidhani eti oh ni matunda tu, ni matunda tunakula, but people are overeating.
protein.
Eh?
And actually,
Watu wana overeat matunda.
There's sugar and fruit,
Yeah, wanakula tu
yeah,
fructose.
matunda.
Akina nani hao wakuli matunda? Nani akina
No, like wanakula tu matunda.
pia
Mtu anaweza kula tu matunda mingi eti juu ni matunda tu. Mtu anatengeneza diet yake, anatengeneza diet yake eti Mtu anakula sijui nini asubuhi, alafu jioni anakula tu matunda.
juu ni fruits. No, si lazima iz.
Hiyo ni kuovereat, hazisaidii.
Actually, some of the fruits that ziko na acid, so which pia
And it's a fact.
Contribute.
there's a lot of acidity, especially ukiona kula their fruits, not recommended kudishi pia. So unapata msee anajipigisha mananasi 20 hapo hivyo akienda kudoze
Sema healthy.
Ati ni kuosha.
ni
Healthy.
Msee, mananasi 20 is crazy though.
health, ama you just every day you just unataka kula, there's some like you just creating wounds in your stomach because some of the fruits you need to pia si tukula fruits, unakula fruits tu, unataka kulamba kila fruit yenye unapata mbele yako
Yeah. Si ni balanced diet tu.
Yeah, even sweet
'cause
So una
Yeah.
fruits.
recommend wakule gani?
no, they just have to, ukienda
Strawberry.
Kiasi tu.
kudoze piga ndizi.
Kwa nini? Juu ya nguvu.
Ukienda, no, I think potassium inasaidia msee kurelax muscles na kudoze.
So ni ma muscles tu, yeah.
Yeah.
Buda, ndizi si kupea energy though.
Umesikia doki vile amenena.
Huh?
Daktari wetu hapo.
Na pia energy unaweza dai.
So
Si potassium.
Asubuhi napiga orange drink.
nadai energy.
Potassium inasaidia na maumivu ya mwili.
Orange drink.
Yeah, so yeah.
Eh?
Orange juice in the morning, great to start your day.
Yeah. Hiyo nayo inakuanga muhimu.
Na sasa na nini cranberry.
Kila kitu na moderation.
Cranberries inakuwa ni si cranberry ni chesa.
Hizi vitu though zinataka mostly zinataka though uzikule zikiwa hivyo matunda. Kama ni machungwa, kula machungwa, si hizi za kufinyiwa.
Yeah.
Hivyo ndo nataka.
La, unless unajifinyia the actual fruit.
Yeah.
But sitasema sikunywangi hizi za kufinyiwa.
So nachukua tu, naamka asubuhi nachukua machungwa naanza kuzifinya ili nikunywe glass moja.
No, unaweza piga.
Sasa hiyo si if you live a heavy
But actually kitu actually you saidia na watu wanafaa kutumia. Nimekuja kusikiza nini fulani.
Podcast ama gani?
Msee, hata kama unataka like unachiki vile wasee huogopa, wasee hupiga zoezi kwanza hawa wasee wenye mtu alikuwa amegain weight for a while, so msee anapiga zoezi ati akikimbia nini nini ana lose weight, but pia unapata mtu ukilose weight unabaki nyama ina hang.
Yeah. Si ndo upige zile masurgery.
Yeah, but sasa sometimes to some level kama kuna kitu husaidia ni kufast.
Juu ni fats.
Oh, for real?
Yeah, hata ku lose weight inasaidia haraka juu
Oh, yeah. Si ndio maana watu fanya intermittent fasting.
after 12 hours mwili yako inaanzanga sasa kukula visceral fats, na visceral fats kwanza ni hizi ziko hapa hivi kwa tumbo,
Cells zinaanza kujiramba.
Hey.
inaanzanga kuzikula polepole. So depending na fast yenye unafanya, kama unafanya tuseme kama 18-6, utanini haraka.
Unaanza kukonda kukonda, yeah. Yeah.
Like hizo cells
18-6 ndio gani hiyo?
Like uko na window ya 6 hours unadishi, but si of course tena si kukula ovyo ovyo,
zinajidishi, the dead cells.
Oh, karibu nishangani ile unakula ovyo ovyo tu.
alafu una fast 18 hours ama unaweza kuwa na 12 12.
Mi napenda chakula, wadau. Look up. Me, I like to eat bwana.
Utakula uende uitoe.
Kwanza ma snacks msi. Nikipatana na ice cream hivi ama maziwa na Oreos.
I think cheki kama una workout, cheki msee, kama una workout you recommended to dish that one, you should eat.
Yeah, but that's the thing.
Kama msee we si msee workout, you better fast because there's an alternative ya kulose weight ama ya kumaintain mwili yako ibaki nini, cause
Yeah. Yeah.
Ah, sijui anasema nini.
But sasa actually
No.
Mi ndo niko nime lose weight hapa.
sikia, but sikia msee, unaona after kutoka kufast, actually kupiga zoezi before ufungue kudishi inasaidia even more.
Wengi wetu tunaongeza. Yeah, that's actually true.
eti unafanyaje?
Kupiga zoezi before udishi.
Wakati like umefunga, kupiga zoezi before udishi tena
Oh.
Oh, yeah, hiyo saidia msee.
iko more effective, inasaidia.
But also ina depend ni zoezi gani unapiga. Usipige zoezi zingine wazimu juu utapass out.
Yeah,
Oh yeah, definitely.
Yeah.
Lazima ni ile like, yeah.
ni ma resistant training nini nini.
Zinakusaidia na tumbo kidogo.
Sasa mwili inaanza kubuild muscles.
Yeah.
Haya basi, E-town
Inapata dishi hapo.
Obviously inapata dishi hapo.
kuna nimeti kuna government shutdown.
Itown gani hiyo? Huku kwetu.
Government.
Eh, government.
The government is locked one.
Ghafla bin vu.
Hadi kuna brother yangu ananiambia, unajua yeye anafanya duty zake mahali. Ameniambia hadi Kimukuchu ati
Pia wamefungiwa.
Apati kitu.
wanaambiwa ati there's options like DoorDash.
What do you mean?
You can get Stubbs. Stubbs inakuwa nini?
Walai.
Walai.
Actually hiyo kitu ni serious because almost they're laying
Ile EBT card.
Wanacheza hivyo walai na wase.
off people.
Yeah, I mean the money is held back for now, like it's locked.
Yeah.
So
Oh, by the way, hakunanga government spending wakati imefungwa.
At all, at all kabisa.
yeah.
Ebu please keep me up to date. Mimi kitu
Yeah.
We, by the way,
sielewi.
Alafu ananiambia
Kulienda aje?
mwambie ndugu yako atuambie akilemewa.
ati yeah, at least ako na pombe.
Inamsaidia.
Oh,
Inaweza buy time.
Sonko rescue team.
No, man.
Yeah, but it's crazy, it's I didn't understand it like fully. Did somebody have more explanation on it?
Ndio nilikuwa nashangaa ilianza aje.
About nini? Oh.
Ni Urezo aliamua kufanya hiyo stuff?
Hiyo story tuambie.
Oh, you guys, I thought you should be.
Mi sijui hiyo stuff, msee. Ndio
Ah.
I think ni budget kupitishwa, so there's a conflict in the, ni Senate ama ni wapi hapa hivi.
maana nashangaa unasema government inafungwa, nashangaa.
So the houses, they have a conflict. It's like wanataka pass hiyo budget, lakini bado wengine wanakataa and stuff, like the same whatever house politics is happening and stuff. So like yeah, the guys in the Congress, but as you know, in between the two parties you have hapa hivi, so wanarushiana, wanasema ni Democrats ndio hawataki kupitisha hiyo budget, sijui nini and stuff, ni Republicans and stuff.
But ni watu wa Congress though. Alafu kidogo kidogo anasema ni Republicans.
So there's a lot of politics in between, but now they're frustrating history yote,
A lot of government
Hey,
government business and stuff.
workers.
that's crazy.
So when government shut down, that means all nini, hakuna wasee, hakuna job inaendelea sahii, hata kulipwa hakuna kitu wanalipwa hivi.
Yes.
As much as you're working, hakuna mshahara, not till the budget gets approved and then you guys can get, mtalipwa marupurupu yenu and stuff and back.
Further notice. Yeah.
But
You know.
So watu wa government wataacha kazi.
it's so but so funny hapa hivi, because ukisikia government shutdown, I think everything is just calm, you understand? Like buda, Kenya, it's chaos, because you know when it happens, like
We shut down.
shutdown, it's just like
Shutdown ni watu wameweka pesa kwa magunia wameenda nyumbani.
Ngoja. That's the thing though. Unajua in Kenya kuna watu watakula hiyo pesa bado.
yeah, Kenya msee huwezi ambia msee ati apige mboka alafu atakuja kulipwa
Watu
Yeah.
baadaye, you know?
hupiga mboka though na walipwi, wanalipwa mshahara after 6 months.
No, lakini si ile uambie aje now, si ati ile unaambia sasa like, you know what, sai tume nini, we just piga mboka in case kuki nini tuta, like Kenyans won't work with that msee
Si eti ule umpe choice.
Yeah.
already ka on a normal day una.
Buda on a regular wamefanyanga though, because watu kama watu on a regular wamefanya miezi 6 mtu hajalipwa mshahara, ukiambiwa endelea kufanya kazi
But nasema ile express.
Hey, miezi 6 aje.
utalipwa, si inakuanga ni the same thing unashindanga ukipromisiwa, oh inakuja inakuja, check haija clear, sijui kampuni haija nini, sijui nini, hazija balance nini.
So will you go in your pocket kuenda job ujue like na, okay, si hata job kurun vitu za maybe office ulikuwa unafanya job and stuff, will you,
Utoi do yako eti kulipia zile services gava inafaa kuwa inalipia.
so what will you be doing then kama hata hakuna pesa there's no money running the nini, hakuna msi hata whatever you guys, si ndio nasema kama ingekuwa, nasema hapa hivi still people, there are things like still things are running, yeah, but Kenya nakwambia ingekuwa different.
We kama ni mboka yako unapiga kama tu, then basi uendi job. Yeah, kama kuna vitu za kufanywa zinafanywa, but wenye hawana vitu za kufanya hawafanyi job.
There's no,
Sasa na wanakula aje? That's the thing. Kama imagine ukose kulipwa 6 months.
Yep, that is a good question.
Kama uko na familia, no, kama umesema example kuna watu wanaweza enda 6 months bila kulipwa.
Wapi hapo?
Sivyo ndio umesema? Ama
No, si, watu huenda, si eti wanaweza enda Kenya.
like how do they survive though?
Hustler nation.
You know, people
Like unajua, I think it's also like easier to get food at least in Kenya.
Oh yeah, compared to hapa.
Like it's kind of cheaper, it's more affordable.
Buda, watu wanalala njaa
I mean ukweli
Lakini yeah.
juu ya kusota
lakini it's a bit affordable.
nani Mose, I think unafaa understand Kenya hata people run jobs without contracts like at all, you understand?
No, hiyo part naelewa. Yeah.
So wase uishi through like oral agreement ya mdomo, like ni aje, we piga imboka nitakulipa, tujapata hii dose this time, tu ngone next month, so unaona hata business imekuwa mbaya, tuone next month, like you it's
madeni.
Yeah.
just local, just in arrangements mko nazo in between. So that's how you end up unapata msee amepile up kitu hadi 6 months and stuff. So
And so why do you think ikifika kwa gava ikiambia wasee hivyo hawatafanya job?
Oh.
yeah, but for how long? Okay. Gava ikiwaambia expressly like ni aje msee, uko kama unadai wewe kuja mboka ni sawa wewe kuja, but I don't think, okay, kuna wale watakuja pia, ina depend, ina depend na personal decision utamake.
Kuna spider.
That's what I'm nini, but I know from Kenya place najua msee haizi sacrifice do yake kutoka home fare kwenda job na anajua hakuna do ina come through, you know, that easily.
Yeah, that's true. Sasa ndio unashangaa like
So but hapa hivi I know msee anaweza, they know vitu zitarun at the end of the day, so
yeah. But the one thing that napenda kuhusu home, like kama mambo iko hivyo bado watu wako, they're still lenient with each other. Like watu understand each other, like hey, msee anajua hujalipwa, unaweza kopa. Huku then unaweza enda Walmart ukope. You get me?
ngumu, yeah.
Ni ngumu.
Ndio maana wakupea credit card.
Yeah, lakini yeah, no, I get that, but hiyo sasa ni umeshikwa. Umenaswa kidogo. Ile kukopa,
But hata Kenya si buda utakopa mpaka lini? Because mwenye unakopa pia ni stock yake unakula.
no. Yeah, that's true, that's true, that's true, that's true, that's true.
So itafika mahali ataanza kula dent, kula negative.
Yeah.
So haezi kopa juu yako.
That's true.
Ina just depend tu.
Na mtu hawezi kopa kama akutrust either way.
Kweli.
That's one thing also. Ama kaa anajua huwezi rudisha ama huwezi nini, huwezi kuwa na nini hiyo stuff.
Yeah. Yep.
So
Yeah, oh yeah, hauwezi kopesha tu msee yoyote.
yeah, so
Yeah.
I mean, unaweza fanya mistake to find out.
Sasa hapo ni kukoniwa, umekoniwa, my friend.
To find out.
So hiyo maneno ya government shutdown mnabidi mpitie mwangalie what's going on, kama itawa affect kitu yoyote, kama haitawa.
Yeah. Asante for keeping us involved, bwana.
So I think nyinyi mko sawa kabisa
Tunajaribu kidogo. Juu ya hiyo story ya gava.
You think tuko au uko hapa?
Ngoja.
Ah, nyinyi mko sorted bana.
Wasema tuko ni kama huko, kama hujaketi hapo.
Uni hologram.
Msi, nimecheki, nilikuwa nasikiza my favorite radio station, Kameme. So kuna town huko na huko kwetu, sijui kama ni Kiambu ama whatever, ni Murima vibes though. Walikuwa wanasema, nimesahau venye hiyo town inaitwa, but the story behind it is more entertaining.
Inaitwa?
Walikuwa wanasema like venye I think governor wao alikuwa anafaa kupata I think pesa za kulisha hawa wasee. So unajua venye watu ma eyewitness wanapenda ku like record and like kupiga hizo mastori zao. So kuna mama mmoja akaanza kupiga hiyo story. Ako hapo na Kisapere ameipiga, unajua Kisapere, venye Kisapere tu sound. Sasa nitaitranslate na Kiswahili.
Kabisa.
Ah, watu hawaleti pesa bla bla, hata ndio maana, hata ndio maana tupate nutrients, ndio maana hata huku watu wameanza kuwa wafupi. So niko like
Itu tumeanza ku
so this whole thing ilikuwa like a serious factor. So I think sasa watu ndo wakapiga saa mikakati, ndo yes, sasa msee akapiga, nikakuwa saa research like does health really affect like watu kukua warefu?
Hizo nini za eyewitness.
Like is that a thing? Ndio nauliza ka nyinyi. Health, like kama venye upati nutrients fiti, does that affect your height?
Yes.
Yeah, malnutrition msee ita affect kila kitu.
Unajua malnutrition ni different, but
Short answer. Short answer, yes.
But ndio hiyo kukosa nutrients.
But there are other factors in play.
si ndio juu ya urefu.
Yeah. Kuna genetics.
Genetics, but also genetics could develop from a common issue, malnutrition.
Sasa unaona malnutrition. Okay.
When it's common in a specific area for a while, it's a genetic code. It's in a code.
Yeah.
So it's transferred. But yes, it's very important to have those, like your access, your healthy food na nini na nutrients zote ukianza kuwa mtu hivi hivi. Yeah, and over here it's very easy to access it, but there's people struggling in the world to get it. So hao unajua kauji, shika kauji nini, you could just, you can make it out ndio, lakini
But acha nikwambie uji ni kitu fiti.
Hey, msee, uji uslap.
najua lakini hiyo si
We gani ya kala gani?
Achana hii uji ya
abuse hiyo pekee.
White ama ya brown?
mahindi ya white.
Ya brown.
Wimbi.
Wimbi.
Ile uji ya brown, zile nutrients iko nazo yenye imesiagwa hizo sorghum nini, iko fiti mbaya.
Bas. Yeah. Yeah, hiyo yeah. Uji ya brown uslap msee. Alafu kuwa heavy.
I agree.
Iko fiti kuliko hizi Cerelac watu hupea watoi na sijui nini.
No, that's true.
I agree.
Hiyo unga inatokanga wapi by the way?
But unapata huku like vile hadi ukienda hosi mtu anapewa vaccines manini manini, it's just there's an assurance like wanna stay on top of things, bro. Misikujui, bro.
But ujue pia kuna point ya kukuweka kwa system.
I guess, I mean, sasa mi
Buda.
Lazima.
ndo
Lazima watakusaidia na wakuweke kwa system na utaijitoa.
Yeah. I mean, unaweza jitoa.
I like this is
Industry yao lazima i-maintain. Ni ngumu jitoa.
Unaweza jitoa, ni ngumu though.
Yeah, unaweza jitoa but ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
what do you mean?
Like watu system ya hapa already vile iko curated, ikisha kukamata imekukamata.
Msee, you have to be yeah, ikamata proper. Uko ndani msee. Lakini unaweza jitoa though. Okay. Unaweza save na hii system yao, alafu eventually ukuwe ready to make big moves.
But lazima ukuwe mjanja.
Walai kama float kama mimi, walai mimi nimefloat.
No, but nasema no, hizo vaccines yes, kuna zenye zinakusaidia na pia zinafanya mambo ingine.
Like hizi ma COVID shot.
Hazikusaidii tu, zinasaidia pia ku maintain industry.
Oh, unapata 18 years later kijana wangu ako na boyfriend.
Yeah. Yeah, ndo hizo.
Kijana wako ako na boyfriend is crazy.
Zinasaidia ku maintain industry. Kama ni industry ya dawa fulani, unajua?
Ina depend though. But I feel like kuna kuwa na watu wameweka hiyo stuff.
Sijasema vitu kama autism juu si mimi nimepiga hiyo research, lakini madaktari wameongea.
Apparently pia hizi ma Bluetooth headphones tunavaanga zina affecting brain.
Everything is harmful to you. Kila kitu. Yani hii dunia bro tujakuja kupata raha. Hii ndo tuna earn at the end of the day.
Yeah.
Si ndo tulijichagulia.
Yeah.
Yeah.
Si ndo ni unfortunately ni wale wase wanatuongoza pia wana make decisions fulani because of selfish interests za wasee fulani.
Hizo decisions, yeah.
Lazima wakule pia.
Oh yeah, so
Unajua wanakula from the big plate, sisi hatukuli from any plate at all.
Nachukua crumbs. Hadi crumbs hata hakuna.
Crumbs hata hazifiki huku kwote.
Hizo crumbs ndo ziko
Crumbs hazifikangi this far.
wanafagia.
wanafagia hadi hizo bana.
Yeah, wanazidishi zote tu.
Noma sana. Sisi tunanusia tu.
Inakuanga. Okay, on other Kenyan news, kuna pia another county, I think from also your Murima vibes. Ni county kweli? Or I guess sai madaktari wame strike the whole country ama ni certain places?
I think unajua the health system ina depend pia, lakini madaktari wanalipunga na national, like kuna counties, I think ni counties cause health ilikuwa devolved, like inakuwa run by every county kivyake, so wakistrike hii county fulani, that means
Juu kuna like wa yeah, juu si ni madaktari tuseme wa, yeah. Si ni hizi like hosi zimeoniwa na government kama kina KNH and stuff, public hospitals.
but level 5 sijui 3 hospitals.
Yeah. So apparently kuna like madaktari wengi wameacha kufanya kazi and like 144 like newborns ama infants wamepass juu hawakupata the care.
Hiyo kitu ilihappen lini?
This past thing in happened to hii wiki tu imepita tu.
Okay.
Like counted a number of like kuna watoto wengi wamekufa juu like
Hey, boss. Like ni kitu
Jo
watoto
imekuwa ikienda for how long, like hadi watu
awalipwi.
sasa hiyo past juu walisema tu like the amount like
wakakufa hiyo one?
Unajua hata madoki kukosekana for a day
140 something. Yeah, msee,
Hey, yeah,
ni shida.
imagine.
by the way, watu wanaweza kuwa wanazaliwa 144 day by the na county.
Yeah, alafu unajua saa watoya wananga immune system yao kwangi fiti.
County ni big by the way. Yeah.
So yeah, walisema like 140 something kids since unajua watoto wakigonjeka. Alafu wanasema ati kuna hosi fulani zinafungwa usiku. Like hosi haifai kuwa inafungwa.
No, mahosi hufungwa usiku mingi Kenya.
Sasa kwa nini? No, hizi ni like hosi bigi.
Ina depend. Oh, hosi bigi?
Yeah.
Oh, maybe juu ya staff sasa.
Like yeah, sasa nasema wanafunga hosi usiku, wanashangaa like kwa nini hosi inafungwa.
Hawana staffing. Juu madoke wako.
By the
Juu maybe pia manasa wako, hakuna wasa wa kupiga job.
Yeah, but you can get an si ati emergency inaendanga kulala. We emergency yako kena inafaa kuhappen leo usiku. Unadhani nitangoja ulale hadi kesho ndio ikushikie?
Sasa wewe nikuulize.
Unajua kitu ina happen?
Sasa emergency can happen at any point.
Go, oh. No, that is actually very unethical. They should get fired. As a doctor, you're supposed to stick to the practice.
But no, sasa kama hawalipwi or like there has to be something behind it.
Yeah,
Sasa hao wanasema hawalipwi msee.
kitu ina happen, kuna wasee fulani wameamua hii do watu hulipa ushuru ni yao.
Hey, hey bro, yo.
Yaani msee kama do haingekuwa inaibiwa, inapitishwa ma pipelines. Msee Kenya probably tungefaa kuwa na zile hosi bigi kabisa fiti East Africa msee.
Yeah, 1000%.
Hao watu wao wanagonjeka, hii pesa yenu ya kuwajengea wanatumia kwenda kutibiwa nchi za nje. Na ni ukweli.
Hey, noma sana.
Which is true.
So si eti ama daktari ni wajinga sana. Hakuna mtu alienda shule kusoma kuwa daktari akae nyumbani. Kila mtu alienda shule ndo apate mboka.
kabisa.
But hamwezi kuwa mnacheza na maisha ya watu hivi. So okay, msiwalipe, wanafaa kusurvive aje?
Watu wafikiriangi msee. They have to.
Akili yao inawaambianga wao wakigonjeka wanaweza toka nje.
Sasa sijui uko na hiyo mukuchu yenye wameshaiseti.
Kuna mwenye alisema, kuna fulani I think wa Nakuru alisemanga, sasa ni ungwana kweli watu wa kaunti wakiona gavana wakuwa uchi, ndio maana angezalia kaunti yake.
It's
Bana.
Alikuja kuzalia US of A, US.
That's what you
Eh?
Wewe kuzalia US.
but sometimes hizo vitu I don't know kama ni ukweli.
No, ilikuwa
Yeye ndo
It's like
kweli. Ilikuwa kweli.
alisema, yeye ndo aliongea.
was it in public?
If I'm not wrong that alisema hivyo if I'm
Yes.
Crazy.
not wrong.
Alisema hivyo.
But I think aliongea kitu yenye watu wanataka kusikia though.
Alizalia huku though for real. Which is what?
That's what Kenyans want to hear.
Kuzalia.
Cause
Yes, mtu anataka kusikia hizo vitu hayuko sawa. Basi watu wengi hawako sawa.
Buddha, let me tell you, there are people who believe who govern hata wafai what I believe is something mtu mwenye ni is not like part of them, like hata akiwaambia hiyo story, whatever anawaambia hiyo story, there are people who buy it like, "Oh, ni sawa, tunaelewa, ndo maana huku nini hapa ni vizuri aende huko cause ni gavana wetu."
Eti yenyewe governor hawezi ona uchi.
Hizi ona uchi na hao watu wetu wa kawaida, huyu ndugu yangu huyu nani, huyu daktari mwenye ananionanga kila siku hapa, one pia gavana, hapana, iwezi. So there's that thing ya kutita say, and that's what people want to hear, like wewe si mtu wetu wa
Lakini yeye
oh, wanataka kusema gavana wao ni mnoma.
kawaida hapa, wewe ni mtu yeah.
But sasa unajua mi naiona aje?
Huwezi kuja waambie tunatibiwa na
Mi naiona kama daktari wa hii area hawezi kuona uchi juu wewe ni gavana wa hapa.
Bless you. Thank you.
Wewe si mtu wa level yetu pia ufai kutugovern juu wewe si kama sisi.
Yeah.
Enda utafuta kazi mahali kwingine.
Haujafika hizi levels zetu.
Wewe ufai kuwa gavana wetu juu sisi tunataka mtu ako kama sisi.
Sasa hiyo kwa
Yeah.
hawa watu wajanunlock hiyo.
Ndio maana tunachagua mtu akuwe mwakilishi wetu, anatuwakilisha sisi.
The one that represents the town, yeah. Mse, inafaa kuwa like you have to make your home the cleanest.
Na hatukwambii tuwakilishe juu wewe ni umetoka kwingine, tumekutoa kwetu, wewe ni wetu, tumesema enda utuwakilishe.
Yeah.
Yeah.
So kuanza kutuambia vituko kama hizo, hiyo either uko na kasoro mahali
Sasa
ama unatukumbusha unatuibia.
Kabisa. Sasa ka historia ya madoki, by the way,
Ama tu nakumbusha tu unawabeba ufala tu.
No, poke.
cheki hiyo story ya wasa umesema si 130 wamededi ama ni 140, those kids and stuff.
Kids, infants, in just different age groups.
Ama pia au ni kids pia. I think hata kuna watu pia wazae like pig people and stuff and
Oh yeah, I'm sure. Like
Of course,
stuff. Na hii kitu imekuwa ikihappeningi always, every now kukiwa na hizo strikes Kenya.
the elderly.
By the way, these things keep coming up, like ni kitu ina happeningi and it's like hadi wacha kwambie, by the way, Kenya is one place unaweza enda usi kitu like hata uko udedi, but you end up dying cause kama kitu kama inakupata off guard, msee.
Yeah.
kama watu udedi kwa parking lot msee, ati juu mtu hajalipa parking,
Buda, it's crazy.
Hey, that's crazy.
So okay, pia on the side ya madaktari, I feel like pia madaktari Kenya ndio nasema hakunanga, but I feel like kuna systems wako nazo in a way get compensated hiyo pesa as much as they can.
utafanya aje kazi kama unalala njaa msee?
Like, they're working for the government. There is no way ukaniambia as much as I know it takes long, I know they get frustrated, but I know wako na hiyo duty pia wakati for emergency ama stuff kama hizo, they need to be there, msee.
Shida si wao kucompensatiwa. Yes, watacompensatiwa, but how do they survive now? They don't have money. Wanafaa kusurvive aje? Wanafaa kulisha watoto aje? School fees.
Yeah, but I know, yeah, but once, but kama mse, if you took that line of duty, like you took that,
Wao wenyewe wanafaa kukula aje? Watafaa kufika aje job msee? What do you mean line of duty? So unafaa kumeka pesa yako fulani eti in case nikose kulipwa nitakuwa natumia hii kwenda kazi.
buda, kuna job zingine ni kama si ni kama wasema army and
Zii.
Who?
stuff, whatever, who protect the country, they took an oath ama they took a KDF.
Oh, watu wa like KDF.
Will you just wachane na nini cause hujalipwa and stuff, you just
No, that one's different.
Buda, wataenda vita.
Hao watu they serve the country, lakini hao nao ulishwa.
Buda, wataenda vita wakae huko bila kulishwa, watapigana aje?
What? Hao nao ulishwa msi.
Kweli. Daktari ana pesa ya kununua chakula, so anafaa kwenda aje kutibu wagonjwa? Yeye mwenyewe his malnutrition, ni mgonjwa pia.
But that's not the case. Wewe unataka kuimake ikue kama hapo venye.
Honestly, I see it.
No, it's not about kuimake ikue hivyo, ndo watu wanafaa kuiangalia because hii ni mchezo wako nayo.
I see it.
Yeah.
It's like giving you the tools you
But boss, the thing is, before,
Buda,
need.
either way, okay,
unajaribu kulighten hii issue. Hii kitu ni big mse.
najua ni bigi, but the thing is, bro, unachikia hao ni watu wao wamededi, these are innocent lives wameenda.
Yeah.
Yeah, zimeenda tu hivyo.
But buda, you took that role, ukachukua hiyo job, ukasema mimi nikichukua hii job, either way I'll
Kazi yako si ni kuprotect hao watoto wasikufe.
Haya, mbona huoni makosa ya huyu mwenye anakataa na pesa ya madaktari?
but
Yeye akichukua hiyo role alimake an oath that anafaa kulipa watu, na the fact that
miss just hiyo
Ebu niingilie.
hawafanyi kazi, watoto wanakufa, anafaa jiulize, mimi mwenye nilitake oath ya kutake hii role ya kulipa hawa wasee, mbona nakula pesa yao?
Yeah. Right. Hapo kweli, okay, I agree. On your perspective, the doctors and the staff team, when on a strike, it's unethical. It is definitely unethical.
Unethical, msee.
Na
Yeah, okay.
Thank you, bro.
Ni unethical.
mnaangalia the morality part pekee nyinyi.
But on the other hand, when you're doing your job, unapatiwa tools. Hizo tools sasa usiponipatia tools, unataka ni garden, hujanipatia tools zozote. Siendi nianze kuchimba chimba ground na mikono. Sikuli, sina nguvu ya kuja hapo. Honestly, yes, they need to give them the tools, give them money, walipe na wapatie marupurupu yao ili waweze kufanya kazi yao pia. There's that peace of mind as well.
So do you think if they don't have the tools, hawakuli, mtu hana nguvu hata ya kufanya kazi, do you think they're still obligated kufanya kazi? How?
That's what
Utafanya kazi aje?
They
I'm saying. That's
Hiyo ndo
no, they still need,
the
but nasema utafanya kazi aje? Hiyo ndo kitu
yeah.
yeah.
najaribu kusema msee. Sikatai eti wako obligated, ni eti hawaezi.
Because they are not even getting the least that they can get.
And those deaths is the result of the strike to
Yeah.
Yeah.
show you that this is our
This is the real.
It's just a domino effect.
importance. This is our importance. This is why you need to pay us. Like, lakini pia it is unethical.
Ah, sio wanafaa, but
Like,
It's very unethical, mse.
to be honest, mimi, if
but still, it's what it has come to.
It is. Ingekuwa eti ni kulia wanalia waongezwe mshahara wanakataa nini?
there was a way you fire everybody, bana.
Hiyo ni kesi ingine.
Yeah.
Hiyo unaweza leta mambo ya ethics.
And the way I know those guys know that hawapewangi nini, maybe probably they, of course, salo zao Actually, they wanna strike because they want a higher raise. Not that they don't get paid at all. Buda, it just ni raise tu wanafightia, msee, si eti hawalipwangi.
Hiyo story. Okay.
They get paid. Those guys get paid. In terms wanataka kulipwa from 50K to zero to how much, it's okay, najua, but still.
Na pia that also changes with the cost of living.
Yeah, but buda, wacha kwambie, not that you're not getting paid at all.
Wewe buda, vile ulikuwa wakili Kenya, but hawalipwi to their value.
Ni sawa, but do you have to let those kids die, msee?
Wanalipwa peanuts compared to do. Buda, ukiwa wakili Kenya, buda, ungekuwa wakili Kenya unalipwa thao a month, ungekuwa unaenda kazi kila siku?
Definitely it makes sense.
Uwezi. Wanalipwa peanuts, buda, compared na do wanafaa kuwa wanalipwa. Wao wanaangalia worth yao pia. Like uwezi the same umesema uwezi enda juu unalipwa thao because hiyo si worth yako.
Yeah, but sir, me I'm just
Uwezi wa judge because uko part yao, mse. Lazima uone perspective yao pia.
okay. Na issue ya, by the way, shutdown hapa hivi tulikuwa nabonga ni story ya cause kuna pesa inafaa kuwa directed to alien, illegal immigrants, medical, whatever the medical yeah.
Oh, alien
Medical whatever.
So for you guys, what do you feel about that thing? Because there's almost 1.5 billion to whatever billion dollars inafaa kudirectiwa kwenda, yeah, the healthcare to the illegal whatever people around this time stuff.
allocatiwa to that department. Si, like hiyo ndio wanajaribu kupitisha
Let it go.
Yeah, that's where the issue is.
hapo, ndio quarrel inatokea.
The other guys hawataki and ndio maana
Ai, si wanafaa kuallocate.
Republicans wako wagumu.
Lakini Republicans nao kwa wagumu.
So what, oh, personal on your, what do you think?
Wacha watu wapate hiyo pesa bwana. Let it go bwana. Patiana pesa. Kuna watu wanashikilia hiyo pesa. Si ni signature tu inangoja ama?
I guess, lakini sasa si unajua Republican na does President Trump have to sign on it as well?
Yeah, sasa wajue ndio ile signature kubwa, I'm sure.
Sijui kaa lazima sign.
Inaweza kuwa noma.
Yeah, of course wakipitisha, I think enda na sign on sure.
Hiyo atafanya.
Yeah, yes, inakuanga the nini.
The executive.
Lakini kuna vitu Congress inaweza pitisha yenye si lazima president apitishe. Is this one of those?
I think he ananga influence at all kwa hiyo nini? Kwa yeah.
Kwa Congress ananga zi.
So
Hiyo tu ni Republican, ako na watu wake obviously.
yeah, but I think yeye ndio who signed those bills into law.
Sasa ikipita si lazima asign.
Yeah.
Si ati haezi pita Congress alafu ama I don't know. Ikipita si lazima asign juu imepita.
Of course je imepita.
Lazima asign.
Ka haijapita haezi
Oh, okay.
Analetewangwa, anaambiwa hii ndio hapa, piga signature.
sign. Yeah. Ka haijapita haezi sign, of course.
Oh, okay, that makes sense then.
Piga signature.
Politics ya huku kwengine different basi.
Iko ndani. Yeah.
Lakini yenyewe zilianzanga kitambo though.
Unajua, but unajua hii kitu iko na perspectives tofauti. Sawa? Haya.
Kila kitu iko na perspective.
Si ndio?
Anadai kuleta
Kama binadamu in general we are obligated ku offer wasee nini kama hizi services kama hizi. Hii ni healthcare. Kama ni kitu uko na uwezo ya kupea watu na hiyo pesa iko imeallocatiwa, like tunafaa kuwasaidia because wako hapa, si ndio?
saidiana.
But sasa pia kuna hii perspective ingine ya msee, hawa ni
Shafi.
Illegal.
illegal aliens, this is taxpayers money, watu wanalipa do kila siku, Americans wanalia kila siku that wanataxiwa do mob. So watu wanafeel mbona tunataxiwa hii do yote iende towards kunini watu wako illegal hapa hivi, like kuna hiyo perspective pia. So yes, generally kuna ile part unajua kitu yote, naambia kitu yote inaguza
Iko na
On this particular
binadamu ama inaguza emotions za watu, of course always italeta shida.
issue, what's your stand?
yeah.
Yeah.
Kwa hii particular issue, what's your stand?
Si ndio maana nimesema kuna perspectives mbili, buda, huwezi chukua tu this, it's not one side of the coin.
Okay, what about the other side?
Si
Nilikuwa namwambia madaktari wako na they supposed to take care of those kids as much as there's
hiyo ni kitu tofauti juu hakuna hapo, hakuna resources hapa, ziko hii do iko hapo imeallocatiwa. Sasa wana argue kama hii do ipatiwanwe.
Ipitishwe ama isipitishwe.
Ya Kenya ni eti hawapatiwi, there's nothing. Nao ni madaktari, hao ndo wanafaa kuoffer services.
Si wapatiwa, wanapatiwa, ni kuongezwa ijaongezwa.
Yeah.
So do you think it's really so ule, you guys, let me ask you, wale watu hiyo wanadedi huko na wao hawa, what's the difference?
Kama ni kuongezwa ijaongezwa, unajua mleta story mkasema hawalipwi.
Hawa wote ni binadamu bana. Why you
Haina
Si kila mtu
guys?
tofauti buda, si ndio maana nimekwambia kuna perspectives mbili.
ni binadamu.
Kuna hii perspective ingine buda, hata mimi kama taxpayer naweza sema by the way hii nini si fiti juu ni do yetu.
So do you agree that the other side of Kenya, those guys are supposed
But pia naweza angalia hii pande ingine niseme but Kama iko hapo, kama nishatoa do, since nishatoa hiyo do iko hapo, acha tu ininiiwe.
Yeah.
Kunaweza kuwa na taxpayers wanataka pia wanasema ni sawa unaweza tumika hapo, na kuna wenye wanakataa. So the conflict comes in
Yeah, kuna wenye wamekubali. Hii si eti kuna madaktari wamekubali kulipwa kidogo, wengine wao walipwe mingi. No, ni wanataka do yao.
Hii ni kaunti moja.
I guess. Irregardless.
But tukiongelea mambo ya counties, Meru County sasa imetangulia kwa ukimwi.
Ati kwa ukimwi.
more than
Alafu
Before unajua ilikuwa hii pande ya the lakeside, but sasa Meru County,
Oh, for real? Imeruka from the lakeside to the almost Murima.
Meru County.
Well, technically it's Murima vibes.
Sasa nashangaa watu hushinda wakisema hii jaba inaleta, inapunguza, inaleta low libido.
hii ni sim tu.
Lakini kama watu wanagonjeka hivi, si ni kumaanisha wako active?
Ngoja, hii ni study ya ukweli?
Yes, ni ukweli.
Hii ni yeah, hii ni sim tu, bro.
That's crazy.
Nataka kusema,
Inakuanga leading cause pia.
Nini hiyo?
oh.
Anal sex.
Wait, so low libido kwani inafanya mtu aache kutaka mwanamke atake mwanaume?
Oh.
hizo vitu mbili sioni zina connect aje ya Kenya.
Ziko both different was that
Mi sikusema hivyo,
No,
hizo
bro.
ndo maana nimeuliza because
they are both different topics. Low libido aje? Kwa hivyo
Mi sikusema hivyo.
juu unajua wasema jaba though ina cause low
inamaanisha huko kwani,
Alafu pia niliona nini ya wanawake na wanaume, wanawake they are double the number of men.
libido. Yeah, wanawake ndo wengi.
Oh yeah, wanawake huko wengi
Yeah.
So
almost kila place.
I don't know, is it like
hiyo nini ya toa.
No, nani ukweli, bro. Hadi ukiangalia SA inakuwa hivyo.
Yeah, you changia. Kuna watu who argue that ndo ilianzisha.
Literally.
No, hiyo nasikinga ni ka experiment fulani kalipigango msi.
Yeah, I guess, but pia inakaanga hapo hiyo virus. Inakuanga hapo kwani
Kwa
Oh, kwa
coccyx hapo hiyo area.
haga. Eh.
Nawambia tu, so msijaribu sim tu kama mlikuwa mnataka kujaribu.
Ah, sisi tuko sawa.
Usijaribu kutest sphincter muscles zako.
Sisi tuko sawa.
Msiende ku explore. Hadi kwa ngeus unaweza enda ati muone nini na ngeus ungetoa hapo pate.
Oh, so hata mademu wanaweza ibeba kwa haga.
Eh, pia mademu ako nako kanini?
Si ndio? Si Kenya iko hapo
Oh, I guess iko tu kwa haga.
Oh.
coccyx. I guess.
Cox something.
Kwani basi
Eh, unajua
Correct me if I'm wrong.
hii kitu inaweza kuwa inaweza tembeshwa na chakula?
aje? Ati chakula. Watu wakirusha salad.
Because no, but ukishare nini na hizo ni fluids though.
Yeah.
So vile inajipata kwa haga ndo najaribu kuunderstand.
I guess inakwanga hapo.
Sina travel tu.
How does it travel?
Ni kama
Through the intestines. Hey.
nitasemaje, ni kama ukipata hizi hata vitu za strep inakuwa inakaa kwa gland.
Strep ni different though.
So ina stimulate gland, alafu
So hiyo inajishikilia.
Oh, but then lakini strep pia si ni ka virus.
inaanza ku affect vitu zingine. Yeah, so hizi mavirus inakuanga mahali alafu inaanza ku affect some mwili.
So mtu ukiona ukedi haga huanza kuuma.
Oh, wow. Enye you are a local resident doctor.
Basic. Juu ukiingililiwa, ukikatwa ingililia hapo, itaingia, that's hiyo ndio site.
Si hapo ndo ehe.
Lakini sasa ndio itaenda sasa
Hiyo area ndo itakuwa nini.
Hiyo ndo mlango imefungulia ile wa.
iende BS, tena BS.
But yeah, na pia ina depend na immune yako iko aje, zina multiply na rate gani.
Ni pia temperature na nini na moto.
So
Enye the world is very different bwana.
Oh wow.
Na sisi ndio tulipatiwa dunia na tuishingi hivi.
alafu pia nani huyu mzae wa hapa, huyu kichwa kubwa, amesema hii mambo ya jeshi, ushirikiano wa jeshi ya hapa na ya Kenya
Nani huyo? Chokubwa hapa ni nani? Oh. DJ DT.
haina manufaa yoyote kwa serikali ya hapa.
Kwa wapi? For real?
So amesema hiyo story ya dai, hiyo pesa wanashindanga wakituma ya kufanya kazi na jeshi, wamesema hawatatuma tena juu hizi nchi haziwasaidii, Kenya iwasaidii.
Imeisha. Eh, I guess hatusaidiani.
Alisema haswa pesa inatumika Kenya na Somalia.
I think
Ngoja sasa itabidi wametoa embassy basi.
but I think hiyo quote alisema alikuwa it wasn't really meant, it was ilikuwa like ilikuwa state, ilikuwa anaongea speech yake, then akasema when I was thinking some more of money, but aka give an example countries kama Somali na Kenya and stuff and
Haikuwa quote msee.
Wanatumanga pesa Somalia.
stuff. Yeah. Like they spend a lot of money to countries zenye ziwasaidia and stuff. Kitu kama hiyo.
Buda aliziongelea specifically.
Alisema like Kenya na Somali, but akasema there are more.
Yeah, alisema watacut ties na hizi nchi, they've been spending a lot of money hiyo area, especially Kenya na Somali, na watang'oa hiyo stuff, hiyo do.
Eh.
But hizi ni politics
Hizi ni politics bro.
And that's the USA.
of this regime, but
But wao ndo wataumia.
Yeah, obviously.
those guys have a lot of interest Kenya ama Africa than sisi tuko na interest kuja hii ama, yeah, they making a lot of
I mean, let's be honest as well. Kenya has,
They're making a lot of money from us, bro.
and they have a lot more friendship ties with, is it the Eastern?
yeah, so
Hizo sides za kina UK nini?
The Eastern who?
I think wako na base zao huku Kenya.
Oh, the Western world, hiyo side ingine, yeah, kina
Oh, Brito.
Yeah.
eh.
Hapo sasa ndo wako tight kiplani.
And iko nini zao military bases ziko huku kadhaa.
Lazima ziko huko ndo wakuwa wanarusha macho hapo Somalia kidogo pia.
And yeah. So
Wako na base Lamu, inaitwa ni Bama ama inaitwaje?
Juu unajua huko pia ni ya, wako na, yeah, lazima wakuwe na base huko.
Bama.
That one is
Sikumbuki vile inaitwa. Lamu.
hii time DTJ, hii time yake anatumia kamera mzuri sana. Akiona tu kamera hivi, hata before ingie, akiingia kwa ile ego, ni ego ile one
umse ile Eagle One. No. Ni Eagle One.
F1.
Yeah, no, si F1.
four,
F1 ni gari.
Si F1.
akiingia
Air Force One.
Air Force One, ehe.
Yeah, for
akitembea kwenda nani, it's great, yeah, anapiga, anaingia ndani, akishuka, the guy just knows how to use the camera.
Huo mzee ni bamba.
I mean, he was always been behind the camera. He's always been in the spotlight.
Yeah.
So he feels like
Unajua the fact kitambo nakumbuka before akuwe president alikuwa na host show ilikuwa inaitwa The Apprentice.
Oh.
So kuna episode fulani ilipichezangwa, alikuwa anapatiana at the end, walikuwa wanafanya na charity ya watoto. Alikuwa anapatiana ma Xbox 360 ikiwa mpya. Ile button ya green blah blah. So mimi niko Kenya na watch stuff, I think ilikuwa ina kama KTN or something like that. I think ni KTN, si ndio?
Yeah, ilikuwa kuja KTN. Yeah. The Apprentice.
Wow, mwana show wakashow episode ya Xbox. So guy, ningekuwa America ningekuwa mgonjwa ningepata Xbox.
Sasa hiyo unampenda bado?
Ah, zizi, what the fuck? No, sijaipenda. Nasema tu ni hiyo, like niko like, watoto wagonjwa upata Xbox.
Ngoja akusikie.
Ah, hapana, hapana, mimi simpendi.
Huyu jamaa alikuwa hadi reso, I guess, kitambo.
Huyu jamaa anafaa kupigwa mabare.
Alikuwa na ties na,
No, ni mtu tu wa cameraman.
yeah, ni mtu wa cameraman.
Ni mtu wa cameraman msee.
ni muku tu. Unajua tarehe wanafanyanga hivyo, wanaleta sponsor.
Yeah.
Ukiweka muku ya kutosha unaleta kwa ka segment.
Huyu msee alikuwa hadi kwa movie Home Alone 2.
Bana.
Oh yeah.
Lost in New York. Si alikuwa ule nani? Ule mtu yake kipita naye kwa nini akisema, "Oh, Trump."
Trump House.
Yeah.
Trump Towers ama
Trump Towers or something, yeah.
Unajua watu hukuwa sijui kama ni personalities fulani za watu, like msee celeb ni rahisi sana kusikizia watu.
Oh yeah.
Na watu wanasahau just because mtu ni mkali kwa kuchase clout haimaanishi ni mkali kwa leadership.
Oh yeah.
Yeah, that's very true.
Ni mboka mbili tofauti sana. Buda, showbiz na nini ni vitu mbili tofauti.
Sasa ndio it's showing right now. Yeah. Politics, you have to be born into it.
So watu mkiamua vile mnaamua, mkuwe mnafikiria twice.
I think watu wengine wanadanganya tu popular. Unadhani ukiwa popular that you got some leadership skills which are not. You can't.
Wengine pia wanajidanganya.
So you think ndio sasa.
Ni kiburi, ni hiyo power.
Lakini pia niliona, speaking of power, Elon Musk naona anapandisha mkuchu yake very fast.
Yeah, 500 ni 500 billion.
Yeah.
Half a trillion, si ndio?
Yeah, half a trillion.
Hey, MC.
So
Huyu jamaa utapata shajenga ke jamaa.
Oh, what do you mean?
walise
Yeah.
Anaweza kuwa shaeka.
Si no, hiyo ndo kitu anajaribu kufanya.
Lakini si keja yake, anajaribu tu kupeleka humans Mars.
Anaweza kuwa anajenga yake sahizi.
Like anataka in general like wasee waweze kuishi huko.
Humans to colonize, yeah, which is crazy.
bana. Alafu niliona akisema eti growth yake ikiendelea venye iko hivi at this rate, by 2028 atakuwa trillionaire.
2028.
At this rate ikisonga hivi venye ziko, cause growth.
Kuna zile vitu zina happen zina guarantee hiyo
Mse, do you know I don't understand?
Is a guarantee
do.
No, kuna vitu zingine sielewangi.
cause vile amejiposition.
Kaile contract alisign ya na hii ya story za
Ile na urezo ama gani?
Hadi Orezoli boost
AI.
Hii ya urezo iliboost ndio maana alikuwa na nini.
za AI wako na stocks na
Yeah. Hizi story za AI.
Unajua mse unafikaje?
Nvidia.
Unajua hiyo ni like your children, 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 children
Tesla ina perform poa.
Buda.
Buda, hata unaweza Buda unaweza
wako $1 trillion mse.
Tesla ina perform poa.
lipa deni ya nchi mzima.
Oh,
Mse unaweza nunua manchi.
Buda, Kenya is nothing right now. You can run that country.
Mse anaweza nunua nchi.
Buda, Kenya hata Dangote anaweza run.
GD.
Oh yeah.
No, haizi run Kenya.
No, Dangote haizi, Dangote haizi, Dangote haizi.
Come on.
Dangote ana ya
Like
Cause huyu jamaa ko
makuchi inatishana hivyo. Bill Gates anaweza nunua Kenya though.
haihitaji Elon.
nini ya Kenya ni kaa 3 ama 4
Nini?
GDP,
GDP ya Kenya ni ngapi? Na
3 point
Misi, wewe si uko na
wewe ndio uko na simu hapo.
something, around 3.2 maybe
simu? Billion USD?
trillion.
Trillion USD?
Wacha niangalie tu.
Haizi nunua basi kama ni trillion.
GDP ya Kenya si 3 trillion USD.
3 trillion kwani ni US?
Hey,
3 trillion US dollars, bro?
Ah, ngori msee.
labda
So 12 point 124.5 billion USD dollars.
124.5. Yeah,
billion, yeah.
So huyu jamaa amewa
kuna watu wanaweza nunua.
Kuna watu kadhaa wanaweza wako na GDP ya Kenya.
Kunaweza watu wanaweza nunua Kenya. Elon Musk mwenyewe anaweza nunua Kenya na baki na 300.
Hebu angalia Dangote net worth.
Dangote ni only like almost 20.
Hii inafanya ni kama nilikuja kuota jua nalala jioni.
Watu kuna muku bro.
Ay, watu wako na mukuchu huku nje msee.
Umesema ni 140?
Na ni Dangote?
124.5 billion.
124, yeah, kuna watu wanaweza nunua hiyo stuff.
124. Aya, Dangote ako na ngapi?
I think 14, 15.
Buda, kuna deal alipiga.
Nataka kusikia sahi
Alidouble yake.
Ya kuja hapa US niliona ameanza kusupply nini kuja US, 28 billion.
yako ngapi? Sahi yako ngapi?
28?
Oh, 24.5 billion.
Alipanda basi. Ameongeza 10 billion basi.
24.5.
Ameongeza 10. Mimi nilimwacha akiwa na 14.
Oh, wow.
Kuna watu wako na pesa huku nje msi.
Oh yeah.
So ukiona pesa hiyo yote,
Ndio nilikuwa nashangaa like what else do you have to do in life msi?
are you able to be normal?
Wacha niulize hii stuff hapa hivi, net worth ya Mark.
Yani Mark Baraka.
Mark Baraka.
Mark Baraka.
Zuckerberg.
Net worth.
Wacha nisikie nasemaje hii nini yetu.
Loki hata nikaitaka kuwa Sonko
Tuambie net worth ya Mark.
Sikia vile nauliza. I couldn't find any reliable information.
to Mark Baraka.
So, I only that day, do you mean Ras Baraka?
Aya.
Ama tuanze kuita Ras.
Ras Baraka.
Ras Baraka.
Ras Baraka.
But anyway guys, tukafungia hapo.
Ras Baraka.
Kabisa.
Yeah, tukashat.
Sawa mkuu.
Patane siku ingine Friday, by the way, Friday msimiss.
Elon Musk, tukipatana na wewe, please nipatie tu 1 billion tu.
Kanini, kanini.
Wasee Friday msimiss, Friday kuna guest mwingine mkali by the way.
Friday we brought you a guest
Yeah.
Oh yeah, you are not ready.
Got a guess.
for the
Naitwa Marshall.
Oh yeah.
English we want to speak.
City boy, city boy in town.
Aya, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, tell a friend to tell a friend.
To subscribe.
Na sisi ni nani?
Adios.
Ma 4 4.
Sasa na mabole. Ina mapole.